بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا في هذه الليلة في سيرة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم من كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين، ونحن اليوم في باب الرضاع. الأحسن أن يقرأ أحدكم أولا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الشيخ محمد الخضري رحمه الله تعالى في كتابه نور اليقين في سيرة سيد المرسلين: الرضاع. وكان من عادة العرب أن يلتمسوا المراضع لموالدهم في البوادي ليكون أنجب للولد، وكانوا يقولون إن المربى في المدن يكون كليل الذهن،
أنا يكون
يكون كليل الذهن فاتر العزيمة.
نعم
فجاءت نسوة من بني سعد بن بكر يطلبن أطفالا يرضعنهم، فكان هذا الرضيع المحمود من نصيب حليمة بنت أبي ذؤيب السعدية، واسم زوجها أبو كبشة، وهو الذي كانت قريش تنسب له
تنسب له الرسول.
وهو الذي كانت قريش تنسب له الرسول صلى الله عليه وسلم حينما يريدون الاستهزاء به فيقولون: هذا ابن أبي كبشة يكلم من السماء. ودرت البركات على أهل ذاك البيت الذين أرضعوه مدة وجوده بينهم، وكانت تربو عن 4 سنوات.
نعم، جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الشيخ العلامة محمد بن عفيف الباجوري المعروف بالشيخ الخضري رحمه الله تعالى في كتابه نور اليقين من سيرة سيد المرسلين: الرضاع. الشيخ محمد عفيف الباجوري المعروف والخضري بك katika kitabu chake Nurul Yaqin min Sirat Sayyid al-Mursalin ametuwekea ar-radhaa, mlango wa radhaa, yani kunyonya. Nataka kuzungumzia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyonyonyeshwa. Anasema wakana min adati al-arabi, na ilikuwa ni katika ada za Waarabu, yani kawaida zao. Wakana min adati al-arabi, na ilikuwa ni katika ada za Waarabu, au ilikuwa katika ada za Waarabu, ayaltamisu almaradhi'a, kutafuta mwahala mwa kunyonyesha au mwahala mwa kunyonya. Ayaltamisu almaradhi'a, kutafuta mwahala mwa kunyonya. Maradhi'a ni sighatu muntaha aljumuu ya marda, mahali pa kunyonya, ismu makani marda, mahali pa kunyonya, wingi wake maradhi, mahala mwa kunyonya. Kwa hiyo anasema ilikuwa ni katika ada ya Waarabu an yaltamisu almaradhi limawalidihim, ilikuwa ni katika ada ya Waarabu kutafuta mwahala mwa kunyonya kwa ajili ya watoto wao, fil bawadi, huko badia, huko mashambani.
Sehemu za majangwani na sehemu za vijijini. Liyakuna anjaba lilwalad, ili liwe hilo ni lenye kumchangamsha mtoto. Liyakuna, ili liwe hilo, anjaba lilwalad, ni lenye kumchangamsha mtoto. Mtoto anakuwa katika hali ya uchangamfu kwa kulelewa mazingira hayo ya kijijini. Najaba maana yake nabaha, kama anavyoeleza, wa dhuhuru alfadli ala almithl wanajibu alfadil ala mithlihi, mwenye kumzidi mwingine. Wakanu yaqulun, na walikuwa Waarabu wanasema, innal murabba fil muduni, hakika mwenye kulelewa katika miji. Innal murabba fil muduni, hakika mwenye kulelewa mjini, yakunu kalila dhihni, anakuwa ni mchovu wa akili, fatira alazima, mvivu wa maazimio. Mtu anapokuwa amelelewa mjini, basi akili yake na uchovu kidogo, hawi mwerevu, na anakuwa ana uchovu wa maazimio. Waarabu walikuwa wakisema namna hii, kwa maana kuna mijini kuna rafahia, starehe kadha wa kadha, kila kitu chepesi. Kimtoto akikuwa kijijini, anaishi katika mazingira ya tabu kiasi ambacho anaweza kutafuta njia yeye mwenyewe mbadala. Hata mti uwe mrefu vipi, aweza kuupanda mpaka juu akachungue matunda, pengine wala la yusmin wala yughni min juu. Akaparamia akapata mtoto mjini, akifika hapo aweza kuteleza akaanguka. Anaweza kutembea kama mahali pana mtu, kama atakwenda shamba huku na pana mtu, atavuka, ataogelea, atakwenda upande wa pili, atachukua anachokitaka, atarudi. Mtoto mjini hawezi mpaka abebwe, atakaa atalia hapo, basi mpaka abebwe. Na mfano mambo kama hayo, mazingira ya shambani, anaweza kupambana na wanyama ambao si wakali sana, anaweza kujihudumia. Yaani wanasema hali iko namna hiyo, anaweza kuwaswaga ngamia peke yake au mbuzi, akamkamua akaleta maziwa. Mtoto mjini hawezi hivyo, kila kitu kiko tayari amefanyiwa. Kwa hiyo wanasema hivyo, sijui sasa na nyinyi sijui mnaonaje, lakini wanasema innal murabba fil muduni yakunu kalila adhihni fatira alazima, anakosa ule werevu, anakuwa balid. Pengine kana maneno mengi lakini balidi, hawezi kufanya chochote. Lakini mtoto wa mashambani hakuna kapu hapo ya kutia vitu, atashona, atatengeneza pakacha hata kama la ukindu. Yani anakuwa na ubunifu wa kuleta njia tofauti tofauti za kuweza kujisaidia yeye. Anaweza kupiga mishale, anaweza kupiga shabaha, yani wako namna hiyo. Sasa labda tujalie mambo ya zamani, kama bado yapo basi hali ndio hivyo. Fajaat niswatun min bani Sa'd ibn Bakr, wakaja wanawake katika kabila la Sa'd au katika bani Sa'd ibn Bakr, yatlubna atfalan yurdi'nahum, wanawatafuta watoto ili wawanyonyeshe. Watu wa kabila la Sa'd ibn Bakr wakaja pale Makka kama ilivyokuwa ada yao, wanakuja mijini mule watafuta watoto wakaenda kuwanyonyesha kwao. Fakana hadha arradhi'u, akawa huyu mwenye kunyonyeshwa huyu almahmudu, mwenye kusifiwa, min nasibi Halimata binti Abi Dhuaib as-Sa'diyya, ikawa ni katika nasibu fungu la Halima binti Abi Dhuaib as-Sa'diyya, kwa maana kwamba huyu sasa ndiye aliyepata nafasi ya kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika taaliq anasema ishtahara inda kathirin minan nas anna Halimata as-Sa'diyya hiya awwalu man arda'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, imetangaa kwa wengi katika watu au mbele za wengi katika watu kwamba Halima Saadia ndiyo wa mwanzo aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an laysa lahu murdi'un ghayruha, laysa lahu murdi'un ghayruha, laysa murdi'un ghayruha lahu, kwamba hana yeye Mnyonyeshaji mwingine asiyekuwa yeye. Wa min athabit anna awwala man arda'ahu sallallahu alayhi wasallam Thuwaibatu maulatu Abi Lahab, na kwamba lenye kuthibiti, na katika lenye kuthibiti ni kwamba wa mwanzo aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Thuwaiba ambaye alikuwa ni mtumwa mjakazi wa Abu Lahab. Kwa hiyo hii ni taaliki imewekwa na muhaqiqi wa hiki kitabu, na hivyo ndivyo mtu wa kwanza aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Thuwaiba. Alafu baadaye ndio wakaja hawa kina Halima Saadia kutoka huko kwa maporini au mashambani, wakina Bani Saad ibn Bakr. Kisha anasema wasmu zawjiha Abu Kabsha, na jina la mume wake huyo Halima, Bi Halima, jina la mumewe ni Abu Kabsha. Wa huwa alladhi kanat Quraish tansibu lahu ar-rasula sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye yule ambaye alikuwa Makuraishi wanamnasibishia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama hinama yuriduna alistihzaa bihi, wakati wanapotaka kumcheza shere. Fayaquluna, wanasema hadha ibnu Abi Kabsha yukallamu min as-sama, huyu mtoto wa Abu Kabsha eti anasemeshwa kutoka mbinguni. Na hii ni kawaida ya watu, yani hata uwe na manaqib au na fadhaili fulani, basi watakutafutia pale mahali penye udhaifu wako, kwenye utoto wako, au katika utu uzima wako, au katika familia yako, alafu nakunasibisha na pale, ili mradi tu wakutweze. Kwa hiyo walimtafutia Mtume swalla sallam mahali pa kumtweza, wakaona mahali pa kumtweza ni kumtafutia, ni kumnasibisha yeye na baba yake wa kunyonya ambaye ni Abu Kabsha, na hali ya kuwa Mtume swalla sallam nasabu yake nasabun sharifun tahirun, safi kabisa, min ashrafi nnas nasaba. Lakini wanakwepa yote, wanasema hadha ibn Abi Kabsha, wakidhani kwamba wana uwezo wa kumdhalilisha na kumtweza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna lahum dhalik, wameangamia wao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki na ujumbe wake umebaki, na mpaka leo hii imebaki dhikri yake sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na laka dhikrak, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo linaendelea. Na huwa ahabbu nnasi fi qulubina, yeye ndio kipenzi zaidi kuliko watu wote katika nyoyo zetu baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, anasema wadarrat albarakatu ala ahli dhaka albayt, na zikachirizika baraka. Wadarrat albarakatu, na zikachirizika baraka ala ahli dhaka albayt, juu ya watu wa nyumba hiyo, alladhina arda'uhu, ambao walimnyonyesha, muddata wujudihi bainahum, muda wa kupatikana kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam baina yao, kipindi chote kile ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiishi kwao, basi baraka ilikuwa zinachirizika, baraka katika wanyama wao, katika vyakula vyao, katika maisha yao yote, kwa wanapata baraka ya hali ya juu, wamefungukiwa. Wakanat tarbu ala an arba'i sanawatin, wakanat, na ulikuwa tarbu, na ulikuwa huo muda tarbu an arba'i sanawatin, unazidi miaka 4. Alikaa huko takriban miaka 4, zaidi ya miaka 4. Kwa kipindi chote Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwa kina Halima Saadia, basi watu wale walikuwa katika khairi na baraka. Kaifa la wa huwa sayyidul khalq wa khalilur rahman. Naam, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: حادثة شق الصدر. وحصل له وهو بينهم حادثة مهمة، وهي شق صدره وإخراج حظ الشيطان منه، فأحدث ذلك عند حليمة خوفا، فردته إلى أمه وحدثتها قائلة: بينما هو وإخوته في بهم لنا خلف بيوتنا، إذ أتى أخوه يعدو فقال لي ولأبيه: ذاك أخي القرشي قد أخذه رجلان عليهما ثياب بيض، فأضجعاه فشقا بطنه فهما يسوطان، فخرجت أنا وأبوه نحوه، فوجدناه
Muntaqa.
منتقعا لونه، فالتزمته والتزمه أبوه، فقلنا له: ما لك يا بني؟
Naam.
فقال: جاءني رجلان عليهما ثياب بيض، فقال أحدهما لصاحبه: أهو هو؟ قال: نعم. فأقبل يبتدران فأضجعاني فشقا بطني، فالتمسا فيه شيئا فأخذاه وطرحاه ولا أدري ما هو.
Naam. يقول الشيخ محمد بن عفيف الباجوري المعروف بالخضري: حادثة شق الصدر, tukio la kupasuliwa kifua, tukio la kupasuliwa kifua. Maana linatajwa jambo kwamba Mtume swalla sallam alipasuliwa kifua chake. Tukio hili likoje? Anasema wa hasala lahu, na ilimpatikania yeye, wa huwa bainahum, na hali ya kuwa yeye yuko kati yao. Wa hasala lahu wa huwa bainahum hadithatun muhimma, na lilimpatikania yeye na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kati yao, lilimpatikania yeye tukio muhimu, yani tukio kubwa kabisa. Wa hiya shaqqu sadri, nayo ni kupasuliwa kifua chake. Wa ikhraju hadhi shaitani minhu, na kutolewa fungu la shaitani kwake. Lile fungu la shaitani kila mwanadamu anakuwa nalo, ingine nasema ametolewa nyongo, ndio maana alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ghadhibiki, hana kadha, lakini ile hadhi ya shaitani ikatolewa katika moyo wake, nafasi yake na fungu lake. Fa ahdatha dhalika inda Halima khawfan faraddatuhu ila ummihi, likazusha hilo. Fa ahdatha dhalika, likazusha hilo, inda Halima, kwa Halima as-Saadiya, khawfan, likazusha hofu, akawa amepatwa na hofu sana yule mwanamke. Faraddatuhu ila ummi, akamrudisha kwa mama yake. Wahadathatha, na akamsimulia mama yake, qailatan, hali ya kuwa ni mwenye kusema, bainama huwa wa ikhwatuhu, bainama huwa wa ikhwatuhu fi bahmin lana, wakati alipokuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na ndugu zake, pamoja na watoto wenzake, au pamoja na wenzake, fi bahmin lana, katika watoto wa mbuzi wetu. Bahmi ni watoto wa mbuzi, as-saghiru min ad-da'n, inaitwa bahm. Walikuwa wako hapo khalfa buyutina, nyuma nyumba yetu. Idh ata akhuhu ya'du, ghafla alikuja ndugu yake anakimbia. Faqala li wa li abihi, akaniambia mimi na baba yake. Anayesimulia habari hizi ni Halimatu Saadia, anamsimulia mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaniambia mimi na baba yake, huyo mtoto sasa, mtoto wao anawasimulia, anamwambia Halimatu Saadia na anamwambia Abu Kabsha. Dhaka akhi al-Qurashi qad akhadhahu rajulan, yule ndugu yangu Mquraishi, kwa sababu wao si Makuraishi, kabila Bani Bakr, Bani Saad bin Bakr. Kwa hiyo yule ndugu yangu Mquraishi, akhadhahu rajulan, wamemchukua watu wawili, wamemchukua yeye watu wawili, alaihima thiyabun bidhun, ziko juu yao nguo nyeupe, walikuwa wamevaa nguo nyeupe hawa watu. Faadja'ahu, wakamlaza, fashaqqa batna, wakalipasua tumbo lake. Fahuma yasutani, na wao wanamtisha kwa kiboko. Fakharajtu ana wa abuhu, nikatoka mimi na baba yake, nahwahu, kwenda upande wake. Fawajadnahu muntaqa'an launu, tukamkuta hali ya kuwa ni yenye kubadilika rangi yake. Faltazamtuhu, nikalazimiana naye. Waltazamahu abuhu, na akalazimiana yeye baba yake. Faqulna lahu, tukamuuliza yeye, malaka ya bunayya, una nini wewe mtoto wetu? Faqala jaani rajulani alayhima thiyabun bid, akasema walikuja watu wawili ziko juu yao nguo nyeupe.
Faqala ahaduhuma li sahibihi, anasema maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema mmoja wao kumwambia mwenzake, ahuwa hu, ahuwa hu, ndiyo huyu au ndiyo huyo, ndio huyu mtoto mwenyewe. Qala na'am, na mwenzake akamwambia ndiyo. Faaqbala yabtajirani, wakaja hali ya kuwa wananifuata kwa haraka. Faadjaani, wakanilaza. Fashaqa batni, wakalipasua tumbo langu. Faltamasa fihi shay'a, wakatafuta ndani yake kitu. Faakhadhahu, wakakichukua. Watarahahu, na wakakitupa. Wala adri mahu, na wala sijui kitu gani hicho. Wala adri, na wala sijui mahu ni kitu gani hicho. Hadithi hii ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi Anas bin Malik. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala asema baadhi ulama yunkiru hadha ash-shaq, baadhi ya wanawachuoni wanapinga huku kupasuliwa. Wayaqulu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inma shaqqa sadruhu lailata al-isra'i, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kilipasuliwa kifua chake usiku wa Isra. Wa amma hadhihi al-qissa falam tathbut, ama kisa hiki akikuthubutu. Wa hadha huwa al-aqrab annaha la tathbut, na hili ndio liko karibu zaidi kwamba halikuthibiti. Walqissatu akhrajaha bituliha Ahmad fi musnadihi والدارمي في سننه والحاكم في مستدركه من حديث عتبة بن عبد السلمي وحسنها الألباني في السلسلة الصحيحة. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachuoni wanapinga, wengine wanathibitisha, wanasema hili limetokea mara mbili wakati wa watoto wake, kwa sababu hadithun hasan, na katika wakati wa Isra, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama ata usiku ambao atasafirishwa kupelekwa Baitul Maqdis, kutoka Baitul Maqdis mpaka mbinguni. Hili jambo lilifanyika katika Hijri pale kwenye Kaaba, lilifanywa na malaika. Kwa hiyo hakuna vibaya kutakarari jambo maadamu kama riwaya zimethibiti. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameithibitisha hii riwaya ya tukio la kwanza, na hili inaonekana ni tukio la pili ambayo hadithi hii imepokewa na Imam Muslim rahimahullah ta'ala. Naam, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وفاة آمنة وكفالة عبد المطلب ووفاته وكفالة أبي طالب. ثم إن أمه أخذته منها وتوجهت به إلى المدينة لزيارة أخوال أبيه بني عدي بن النجار، وبينما هي عائدة أدركتها منيتها في الطريق فماتت بالأبواء، فحضنته أم أيمن وكفله جده عبد المطلب، ورق له رقة لم تعهد له في ولده، لما كان يظهر عليه مما يدل على أن له شأنا عظيما في المستقبل، وكان يكرمه غاية الإكرام. ولكن لم يلبث عبد المطلب أن توفي بعد 8 سنوات من عمر الرسول صلى الله عليه وسلم.
Naam.
فكفله شقيق أبيه أبو طالب، فكان له رحيما وعليه غيورا، وكان أبو طالب مقلا من المال، فبارك الله له في قليله. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم في مدة كفالة عمه مثال، وكانت الرسول صلى الله عليه وسلم في مدة كفالة عمه مثال القناعة والبعد عن السفاسف التي يشتغل بها الأطفال عادة، كما روت ذلك أم أيمن
والبعد حاضنته.
حاضنته. فكان إذا أقبل وقت الأكل جاء الأولاد يختطفون وهو قانع بما سييسره الله له.
يقول الشيخ العلامة محمد عفيف بن عفيف الباجوري المعروف بالخضري: وفاة آمنة، كفى آمنة، وكفالة عبد المطلب، نكملea عبد المطلب، yani Abdul Muttalib ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufariki mama yake, kisha sasa kulelewa na babu yake.
Wa wafatuhu, na kufariki kwake babu yake mzee Abdul Muttalib. Wa kafalatu Abi Talib, na kulelewa na Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba mmoja mama mmoja na baba yake. Anasema thumma inna ummuhu akhadhathu minha, kisha mama yake alimchukua yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Halima as-Saadiyya. Watawajjahat bihi ila al-Madina, na akaelekea naye kwenda Madina, liziyarati akhwali abihi Bani Adi ibn an-Najjar, kwa ajili ya kuwazuru, kwa ajili ya kuwatembelea wajomba wa baba yake. Akhwali, liziyarati akhwali abihi, kwa ajili ya kuwatembelea wajomba wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao ni Bani Adi ibn Najjar. Wa bainama hiya aidatun, na wakati alipokuwa yeye Amina ni mwenye kurudi, anarudi zake Makka sasa. Adrakatha maniyatuha fi tariq, yalimdiriki mauti yake, kifo chake njiani. Bil abwa, katika sehemu ya Abwa ambayo ni kitongoji au kijiji kiko baina ya Makka na Madina, kiko karibu zaidi na Madina. Fahadhanathu Ummu Aymana, akamlea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Ummu Ayman, akawa ndo amemchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam anamlea. Wakafalahu jadduhu Abdul Muttalib, na akamlea yeye babu yake Abdul Muttalib, kama yuko chini ya mwanamke, lakini Abdul Muttalib ndiye anemtoa matumizi na kila kitu. Waraqa lahu riqqatan, na akamfanyia upole yeye, kumfanyia upole ambako lam tu'had lahu fi waladihi, haukuzoeleka kwake yeye kwa watoto wake. Kama alikuwa ni mkali kwa watoto wake, lakini alikuwa mpole kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimpenda sana mjukuu wake. Lima kana yadhharu alayhi, kwa vile ilivyokuwa ikidhihiri juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma, katika yale mambo ambayo yadullu ala anna lahu sha'na, mambo ambayo yanafahamisha kwamba atakuwa na yeye jambo kubwa, sha'nan adhima, jambo kubwa, kwamba ana yeye jambo kubwa. Kila kimtazama na mtoto si wa kawaida, huyu mtoto ana jambo kubwa sana, basi akawa anamtazama kwa jicho maalum. Mimma yadullu ala anna lahu sha'nan adhiman fi almustaqbal, katika jambo, katika lile ambalo linafahamisha juu ya kwamba ana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo kubwa katika wakati wa mbele. Wakana yukrimuhu ghayata alikrami, na alikuwa akimkirimu upeo wa mwisho wa kumkirimu, akimtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin lam yalbath Abdul Muttalib an tuwaffi ba'da 8 sanawat, lakini hakudumu Abdul Muttalib kwa kufa baada ya miaka 8 min umri rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndio maana na ndio ukamilifu wa kauli yake Taala aliposema pale, alam yajidka yatiman faawa, hivi hakukukuta wewe ni yatima akakuhifadhi? Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, abuhu mata wa huwa hamlu wa ummuhu matat wa huwa saghir wa kaffalahu jadduhu Abdul Muttalib wa huwa sayyidun min sadati Quraysh wa ma'a hadha qad atafahu Allahu alayhi fakana yukrimuhu wa yujilluhu akthara min waladihi. Anasema baba yake amekufa na hali ya kuwa yeye bado yuko tumboni ni mimba, na mama yake amefariki hali ya kuwa yeye ni mdogo, na babu yake amemlea Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib alikuwa ndio sayyid wa Makuraish, ndiye bwana, ndio chifu wao. Hakuna jambo linaweza kupita kwa Makuraishi ila lipite kwa Abdul Muttalib. Na pamoja na haya akawa amemhurumia sana, akawa anamtukuza, anamkirimu na anamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndio huyo naye amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 8 tu. Fakaffalahu shaqiqu abihi Abu Talib, akamlea yeye ndugu baba mmoja mama mmoja wa baba yake ambaye ni Abu Talib. Fakana lahu rahiman, alikuwa kwake yeye ni mwenye huruma. Wa alayhi ghayuran, na juu yake ni mwenye wivu, kwa kimpenda sana mtoto wa ndugu yake. Wa kana Abu Talib muqillan min almal, Na alikuwa Abu Talib ni mchache wa mali, hakuwa na kipato, alikuwa na watoto wengi. Fabaraka Allahu lahu fi qalili, akambariki yeye Allah katika kile kichache chake. Wa kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam fi muddati kafalati ammi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda wa kulelewa na ammi yake, mithala alqanaa, ni mfano wa kukinai. Wakati akilelewa na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kupigiwa mfano kwa kukinai. Walbuda anis safasif allati, na kuwa mbali na mambo duni. As-safasif ni yale mambo duni, na kuwa mbali na mambo duni ambayo yashtaghilu biha al-atfalu adatan, wanashughulika nayo watoto kikawaida. Kuna mambo ambayo watoto hushirika nao kikawaida, mambo kipuzi puzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbali nayo mambo hayo, hakuingia katika mambo hayo, michezo ya kijinga jinga, kipuuzi, kitotototo. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kama mtu mzima, ili jambo la kipuuzi aliacha. Kama rawat dhalika Ummu Ayman hadinatuhu, kama alivyolipokea hilo Ummu Ayman mlezi wake. Fakana idha aqbala waqtu al-akli, hapo ndio utajua watoto kwamba huyu katulia au hajatulia. Sasa unapokuja wakati wa kula, huyu ana qanaa, huyu ana adabu au hana. Sasa anasema fakana idha aqbala waqtu al-akli, alikuwa Mtume swalla salam unapokuja wakati wa kula, jaa al-auladu yakhtatifun, wanakuja watoto wanakibokora chakula, wananyang'anyia pale. Huyu mara kachukua nyama, yule kashakunywa mchuzi, yule vurugu pale, chakula umekimwaga. Wa huwa qani'un, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kukinai, bima, kwa kile ambacho sayuyassiruhu Allahu lahu, atamfanyia wepesi yeye Allah. Wanyang'anyia na watazama tu, kama akapata tonge moja atachukua ile. Falyuadhdhin almuadhdhin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam, iqra السفر إلى الشام.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: السفر إلى الشام. ولما بلغت سنه صلى الله عليه الصلاة والسلام 12 سنة، أراد عمه وكفيله السفر بتجارة إلى الشام، فاستعظم الرسول صلى الله عليه وسلم فراقه، فرق له وأخذه معه، وهذه هي الرحلة الأولى، ولم يمكثوا فيها إلا قليلا. وقد أشرف على رجال القافلة وهم بقرب بصرى بحيرى الراهب، فأسلم فسألهم عما رآه في كتبهم المقدسة
من بعث.
من بعثة نبي من العرب في هذا الزمن، فقالوا إنه لم يظهر للآن. وهذه العبارة كثيرا ما كان يلهج بها أهل الكتاب من يهود ونصارى قبل بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم، فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين.
نعم. السفر إلى الشام، kusafiri kwenda Sham. Walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wassalam 12 sana, wakati ulipofikia umri wake alayhi salatu wassalam miaka 12, arada ammuhu wa kafiluhu as-safara bitijaratin ila Sham, alitaka ammi yake na mlezi wake kusafiri kwa ajili ya biashara kwenda Sham. Fasta'dhama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam firaqahu, akakuona kukubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufarikiana naye. Kaona ammi anaondoka na niacha mimi, itakuwaje jambo hili, nitaishi vipi peke yangu? Kwa hiyo fasta'dhama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam firaqahu, akakuona kukubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufarikiana naye. Faraqa lahu, akamhurumia. Wa akhadhahu ma'ahu, na akamchukua pamoja na yeye. Wa hadhihi hiya ar-rihlatu al-ula, na hii ndiyo safari ya kwanza. Wa hadhihi hiya ar-rihlatu al-ula, na hii ndiyo safari ya kwanza. Walam yamkuthu fiha illa qalila, Na hawakukaa huko Shamu ila kidogo, hawakuchukua muda mrefu wakarejea Madina. Waqad ashrafa ala rijali alqafila, na walitokezea juu ya watu ule msafara. Wahum biqurbi Busra, na hali ya kuwa wao wako karibu na Busra. Busra ni jina la mji uko katika mikoa ya Dimashq, si Basra. Basra iko Iraq na Busra iko Sham, ni karibu na Dimishq au Damascus. Kwa hiyo walipokuwa karibu na Busra, aliuona ule msafara Buhaira arrahib, Buhaira mwana wa chuoni au mtawa anaitwa Buhaira, Buhaira arrahib, Buhaira arrahib. Sheikh rahimahullahu ta'ala, Sheikh bin Uthaymeen katika taalika alitaja ni kuhusiana na tukio hili. Je, Mtume swalla sallam alikwenda Shamu kwa umri huu? Anasema dhakara baadhi ulamai anna hadhihi alqissata laysat bisahiha. Wanataja baadhi ya wanawachuoni, yani wa tarikh na wanawachuoni wa hadithi, kwamba kisa hiki si sahihi. Walihadha nahtaju ila tahririha, na kwa sababu hii basi tunahitajia kukihariri kisa hiki. Mambo ya habari yote aina yake ni moja. Habari imepokewa kutoka kwa Mtume swalla sallam mwenyewe kwamba amesema au amefanya au ameonekana amefanya, au zinazohusu maisha yake katika utoto na utu uzima, maghazi na saraya na kila kitu alichokifanya Mtume swalla sallam. Mtindo wa kuthibitishwa kwake ni mmoja tu, si kwa sababu tu kwamba habari yazungumzia tukio fulani basi hiyo imesameheka. La, habari zinazohusu sira ya Mtume swalla sallam zinachukuliwa kama vile habari za hadithi, zitathibitishwa kwa mujibu wa kanuni za kihadithi. Ikithibiti fabiha wa neema, ikuthibiti khalas, ni mlango wa habari tutaachwa kama ulivyo. Haya, kisha anasema thumma qala ash-shaykh ba'da bahth arada alayhi fi hadhihi al-qissa. Kisha Sheikh hafidh rahimahullah ta'ala alisema baada ya utafiti ulimtokezea yeye katika kisa hiki, anasema alana alulama mukhtalifun fiha min jihati nakaratiha wa gharabatiha wa ilalin ukhra. Wanawachuoni hivi sasa ni wenye kukhtalifiana kuhusu kisa hicho kwa upande wa kuwa ya unakara wake kwamba ni munkara, au upande wa gharaba kwamba ni ghariba, au na upande wa illa nyinginezo ambazo dhakaruha wamezitaja. Kisha akasema fa in kanat haqa, kikiwa kisa hiki ni haki, fala gharaba, hakuna ugeni hapo ndani. Wa in lam natayaqan annaha thabita, na ikiwa ijapo na ikiwa hatukuyaqini kwamba kisa hicho ni chenye kuthibiti, falaysa min lawazim alaqida an na'taqidaha, si katika vyenye kulazimu katika itikadi kwamba lazima tuitakidi hivi, si katika mambo ya itikadi. Wa Sheikh rahimahullah ta'ala hakubainikiwa moja kwa moja kwamba kisa hiki ni vipi, lakini wapo katika wanaochuoni wanasema habari hii haikuthibiti. Nadhani hata Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ametaja katika as-siratu as-sahiha au as-siratu an-nabawiyyah as-sahiha alipokuwa akifanya tahqiq ya kitabu cha al-Imam Ibn Kathir, hakumaliza, lakini katika sehemu hii pia amepita, na unasema kama habari hii kuthibiti. Nani kuna asira tahqiq ya Sheikh Al-Albani unayo hapo? Haya. طيب فسألهم عما رآه في كتبهم المقدسة، akawauliza wao yule Buhaira au Bahira, kwani imeshakiliwa kabisa Buhaira, sio Bahira Rahib. Akawauliza wao kina Abu Talib, au wao wakamuuliza, au fasalahum amma raahu fi kutubihim almuqaddasa, akawauliza wao kuhusu kile alichokiona yeye katika vitabu vyao vitakatifu, min bi'thati nabiyyin min al-arabi, kuhusu kupelekwa au kutumilizwa mtume katika Waarabu, fi hadha zaman, katika zama hizi.
Faqalu, yule rahibu aliwauliza kina Abu Talib, je, nabii tayari kashadhihiri huko? Kwa sababu kwenye vitabu vyao imeandikwa kwamba nabii atadhihiri huko kwao. Sasa wanawauliza, tayari huyo mtume ashaingia, ashadhihiri? Faqalu, wakasema innahu lam yadhhar lil'an, kwamba yeye hajadhihiri mpaka hivi sasa. Wa hadhihi al'ibaratu, na msemo huu, wa hadhihi al'ibara, na msemo huu, kathiran ma kana yalhaj biha ahlul kitab, ni mara nyingi sana walikuwa wanauzungumza ahlul kitabi, min yahudin wa nasara, ambao ni mayahudi na manasara, kabla ba'thati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kutumizwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi alikuwa akikariri maneno haya, kuna nabii atatumilizwa mwisho kutoka kwa Waarabu, kuna nabii atakuja kutoka kwa Waarabu, atakuja mtume wa mwisho. Hata walikuwa wakionewa na baadhi ya mataifa mengine, wanasema sisi tutafanya subra, Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea nabii wa mwisho, sisi tutamuamini, tutasimama pamoja na yeye kupigana vita dhidi yenu na tutawashinda. Wakanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa kabla ya hapo walikuwa wakiomba nusra dhidi ya wale ambao wamekufuru. Ya Rabbi, tupe ushindi sisi kwa kutuletea nabii wa mwisho. Sikutawasali kwa Mtume swalla sallam kwa dhati yake, tuletee nabii wa mwisho, tupe ushindi kwa kuja mtume wa mwisho. Walikuwa wakifanya hivi, lakini falamma jaahum ma arafu kafaru bi, kama anavyosema falamma jaahum, wakati kilipowajia wao, ma arafu, kile walichokijua, walikuwa wajua, kafaru bihi, walikufuru. Falamma jaahum ma arafu, wakati kilipowajia wao kile walichokijua, kafaru bihi, walikikufuru. Fala'natullahi ala alkafirin, basi laana ya Allah iwashukie makafiri. طيب tuendelee sio harbu alfujjar au yatosha? Tunasoma sihaba tosha. Insha Allah darasa itakayokuja tutaanza harbu alfujjar na kuna hilfu alfudhul, hilfu alfudhul na mingineyo ambayo inafuatia baada ya hapo. Kitu cha msingi ni kudhibiti haya tunayosoma. السابعة هذه الليلة من جمادى الأولى سنة 41 و400 بعد الألف من الهجرة، الموافق بالثاني يناير 2020 الميلاد. والله تعالى أعلم. سبحانك.